Unaanza kupiga
Sasa utapigaje kelele kama umepigwa sindano ya kichaa?
hauna hata furaha kidogo, au shida?
Niko sawa, wala sio shida yoyote. Wewe unaona kwamba sina furaha? Mimi niko sawa. Niko sawa.
E bwana, tuanzie hapa mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kesho mnyama Simba Lunyas dhidi ya Namungo, tutarajie kipi ambacho kitakachokwenda kutokea katika uwanja wa Nakino Boys?
Kila mechi inakuja na approach yake, lakini matarajio ya Simba ni ushindi kama kawaida, kwa sababu tuko uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani, matarajio ni kushinda, japo nao Namungo anakuja anatafuta pointi 3, lakini mnyama kwa ajili ya mbio za ubingwa lazima tuhakikishe tunapata ushindi. Kwa hiyo na uhakika tunashinda kesho.
Una uhakika?
Tunashinda kesho.
Mechi ambayo ilimalizika katika msimu uliomalizika ulikuwa ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Namungo alilazimishwa sare ikiwa chini ya kocha Benchika. Pengine labda hili aliwezi kwenda kutokea na itilafu ya aina yoyote ile kwa upande wa mnyama.
Jina ni Simba ila kikosi kimebadilika. Kwa hiyo kusema yale ya mwaka jana yale ya mwaka huu inakuwa ni tofauti. Wale wachezaji wengi waliocheza mechi mwaka jana hawapo, hawa ni wachezaji wengine. Nadhani spirit ya Simba umeiona namna ya upambanaji. Hii ni timu nyingine. Japo jina la Simba ni hilo hilo, lakini wachezaji wamebadilika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nyingine. Kwa hiyo Namungo kama wameanza ligi yenyewe huko watu wengi wanawafunga waje wafukie kwa mnyama. Huwezi jua kwa sababu mechi inakuwa ni mpya, lakini Simba na uhakika anapata matokeo mechi ya kesho.
Mechi sita kwa mnyama, ameshinda michezo yake minne, ameshinda michezo yake mitano, amefungwa mchezo mmoja, lakini pia vile vile amesuluhu mchezo mmoja. Kwa takwimu ambavyo zinavyoonyesha, pengine mnyama Simba matarajio ya ubingwa bado yanaonekana kuwepo, lihali mpinzani wake bado hajapoteza pointi hata moja.
Ukianza kusema mbio za ubingwa saizi mapema hii utakuwa nadhani unaukosea mpira, kwa sababu mpira bado marathon iko wazi. Kama Simba ameweza kupoteza mechi moja na akasuluhu moja na bado kuna mechi karibu kibao zipo, kwa nini unaanza kukata tamaa kusema kwamba Simba umtoe kwenye mbio za ubingwa? Mbio za ubingwa bado ziko wazi, kwa sababu hata duru ya kwanza bado hatujamaliza. Kwanza kuzungumzia ubingwa kwa duru ya kwanza tunaukosea mpira. Tuache mpira sababu mechi bado zinaendelea na pichi bado inaongea. Huyo mwenyewe unayesema yuko vizuri, huwezi jua. Mpira marathon inaweza ikatokea akapata majeruhi ya watu wawili ambao ni muhimu, inaweza ikatokea na mtu mwingine, kwa sababu kila mechi inakuja na approach yake, lakini kukariri kusema kwamba tayari mechi uanze kuzungumzia ubingwa, hapana. Tuupe nafasi mpira na tuuheshimu mpira. Mechi ile ya ligi ni marathon. Kwa hiyo kila mtu bado ubingwa uko wazi. Hata huyo Singida Black Star bado ana nafasi, kwa sababu pointi zile tulizoachana sio za kusema tayari mtu uanze kupiga hesabu za ubingwa. Pointi 5 hizi labda ikuwe na mechi zimebaki 5 au 6 ndio unaweza kuzungumza, lakini duru ya kwanza yenyewe haijaisha, huwezi kuzungumza swala la ubingwa sasa hivi.
E bwana, Ahmed Ally amewatoa hofu na shaka pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ya kwamba kile kilichotokea mnamo tarehe 19 mkisahau, na tuangalie yale ambayo yanaendelea kusonga mbele kwa ajili ya kuhakikisha Simba Sports Club inakwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Pengine ile dhahama ambayo ilitokea dhidi ya Young Africans na ikawatoa miongoni mwa mashabiki mchezoni, kuiona Simba kama bado kuna tafaruku na bado Simba haiko imara. Kwa upande wako unaionaje Simba?
Ni Tanzania pekee, kwa sababu ndo kawaida, niseme ndo asili ya mpira wetu kwamba yani kila mahojiano anapohoji unazungumza kuhusu mechi moja ambayo imeshapita. Mechi imepita ya Prison. Mechi ya Prison kwa nini hamuijadili? Prison imekuwa ni shida sana kwa Simba, lakini Simba kaenda pale Mbeya na kacheza mpira. Nadhani umejua hata mabavu yao wanayotumia Prison safari mabavu hayajaonekana. Wamepewa mechi ya kipimo chao, nadhani umeona game ilivyokuwa. Kwa leo hii bado kila mkizungumza mnazungumza mechi kwenye ligi, sio mechi moja wala sio mechi mbili. Mechi za timu zote zinachezwa, lazima tujadili hata ya Prison, maana ndio mechi ya karibu. Mechi iliyopita ya Yanga imeshakuwa mechi ya nyuma zaidi, lakini ndio asili ya mpira wetu Tanzania. Unaweza kuzungumza msimu mzima mnazungumzia mechi za Simba na Yanga. Ni sawa kwa sababu ndo kariba, ndo asili ya mpira wetu, tunazungumza hivyo. Mbio za ubingwa bado ziko pale na Ahmed Ally ana haki ya kutuambia, kwa sababu katika matokeo haya kuna mashabiki wengine labda huenda wanakata tamaa, lakini ligi ni marathon, ubingwa bado uko wazi. Ana haki ya kusema kwamba watu wasikate tamaa, mechi bado zinaendelea na bado kuna dirisha dogo, huenda kuongeza wengine watu wameshasajiliwa kina Mpanzu na wanaweza kuja kukipiga. Kwa hiyo mechi bado iko wazi na ubingwa bado uko wazi. Kwa hiyo Ahmed Ally ana haki ya kuongea,
Umezungumzia mechi dhidi ya Prison, kwa upande wako ni goli halali ambalo lilifungwa na Che Malone Fondoh?
na ndio maana refa akaweka kati. Refa akaweka kati kwa sababu ni goli halali.
Kwako, kwa mtazamo wako?
Sasa mimi mtazamo wangu hata nikitoa siwezi kubadilisha matokeo. Ukweli ulivyo kwamba kipa akafanya makosa. Kwa sababu kwenye mic wakati anahojiwa kocha wa Prison mwenyewe kaongea kwamba makosa ya golikipa wake. Sasa wewe utasemaje kwamba goli sio halali wakati kocha mwenyewe wa Prison hajalalamika kusema Simba wamepewa goli la wizi? Yeye mtu wa pembeni useme labda Simba amepewa goli sio haki. Kocha na wewe shabiki wa timu nyingine mwenye uchungu na timu ambaye yeye anaigharimu timu ndani. Mwenye uchungu ni yule kocha. Kocha mwenyewe kazungumza kwamba makosa ya golikipa wake ndio amesababisha lile goli. Lakini kwa sababu kipa akifanya kosa linaigharimu timu sana. Sema baada ya lile goli umemwona ambavyo yule golikipa nani Mbisi Ameokoa michomo mingapi? Ameokoa kichwa cha Mukwala ambacho tayari unajua kabisa ni goli. Ameokoa magoli mengi, lakini kwa sababu tu ya lile goli moja akafanya makosa unaweza kumhukumu, lakini baada ya pale ameokoa magoli mangapi? Simba ilikuwa inaondoka na ushindi zaidi ya goli 5 mechi ile. Kwa hiyo kumsema kipa kwamba ni makosa yake, makosa yanatokea. Ametokea makosa mwingine golikipa yule wa KMC hapa. Anaiokota kama anaokota dodo kwenye mti wa mwembe, na ngoma anageuka iko mgongoni. Kwa hiyo ndio soka. Mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa unaadhibiwa. Na tunawasifu wachezaji wa Simba hasa beki Chemaloni kwenda kuhakikisha, kwa sababu vitu vile kuna muda fulani active ya mchezo unaweza kuona kipa kadaka mkabaki mmesimama, wangedondosha na angeweza kurudia kuchukua, lakini ile react ya kwenda kuomba kuna kitu inaweza kikatokea, wamenufaika Simba. Yeah.
Pengine labda kauli ambayo aliokuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba takriban miaka 4 nyuma, Meddie Kagere, kuzungumza ya kwamba kesho anaweza kwenda kufanya chochote katika uwanja wa Nakino Boys, na ameahidi ya kwamba atakwenda kuifunga Simba. Meddie Kagere ni miongoni mwa washambuliaji hatari tangu akiwa na kikosi cha Singida Black Stars. Pengine labda hii nyinyi kwa upande wenu wana Simba mnaionaje kauli hii?
Yeye kama mfanyakazi wa Namungo ana haki ya kusema hivyo, lakini jinsi ilivyo Kagere ni kama tayari mua ushakamua laza, umetupa maganda kule, unahitaji kuwapa wengine watumie kwa ajili ya chakula kama labda nguruwe na vyakula vingine, wanaweza kutumia maganda yale, lakini kwa sababu mwanzo alivyokuwa kama mua halisi alikuwa pale Msimbazi, muda ulivyoisha tumeamua kumsogeza pembeni. Kwa hiyo huko kama mwajiriwa anaweza akaongea kauli yote anayoongea, lakini kuongea kusema weke bato kwamba mimi nitawafunga Simba, anatafuta kiki mitandaoni, hana tena jipya. Na ndio maana leo hii unaanza kuzuria kwenye timu ndogo, hakuna mtu anayeshawishika kumchukua, sababu leo hii wenzake wenye viwango Simba wanaachwa na bado wanasogea timu zingine, wamebaki Kariakoo. Kama yeye ameachwa na Simba anazurura huko mtaani aje ajitafutie nasibu kwa ajili ya Simba, anatafuta kiki, hana jipya. Anatafuta kiki, hana jipya.
Kaka.
Yeah, ni kweli hana jipya. Meddie Kagere yule wa Simba utasema yuko pale. Pale penyewe anakaa benchi. Umuulize mpaka saa hizi kama Golgeta alivyokuwa yule kwamba kifaru cha kina Holanda ana goli ngapi Namungo pale? Nisaidie.
Chuma ana
Nisaidie, ana goli ngapi?
nafasi ya kupewa ndio shida.
Ndo ameshakwisha, ameshakuwa ganda la mua kwamba watu washakamua, ladha imepungua, imebaki kwa ajili ya kazi zingine. Kwa hiyo kama mwajiriwa pale Namungo ana haki ya kujinasibu, huenda labda anajipigia debe, labda kocha mpange, huenda anajua pale anaweza kaokota chochote kitu, lakini ana haki kwa sababu mchezaji akiwa uwanjani kupata goli ni kujituma, sio kwa ajili ya kuongea maneno mdomoni. Ukiongea mdomoni unatakiwa kwenye pichi ukafanye kazi inayopaswa. Kuongea tu haimaanishi kwamba ndio ukiongea unaweza kuwa umetenda hivyo. Nenda katende uwanjani watu waone, lakini mimi najua Meddie Kagere muda wake ushapita.
Vipi mmemisi Leonel Ateba kutikisa nyavu?
Ni forward wetu na tunamtegemea kuwa pale. Kuto kufunga mechi mbili au tatu sio sababu, lakini nadhani waona mwenyewe beki za Prison juzi kipimo ambacho zimepewa. Hakuna ambaye hajaona, watu wote wameona, hata wengine wa upande wa Yanga nadhani wanaona Ateba kwamba ni forward halisi, kwa sababu unaona kabisa mikiki mikiki wale watu walivyokuwa wanaburuzika. Anamuita mtu kwenye box anamburuza, anaona hiyo ndio kazi ya forward. Forward lazima uwape mikiki. Na unaona baada ya yeye kutoka kidogo alipata ahueni, kwa sababu Mukwala anakuwa anahama maeneo, hakai eneo moja. Ateba aliwapa kipimo halisi cha mechi, kwa sababu siku zote nishazoea Prison ndio wanawapa wanatupa sisi kipimo cha mechi kwa sababu wanacheza mechi physical. Lakini juzi Ateba amewaonyesha, njoo nikupe nyama, njoo, na anakupisha mtu. Amewapa zawadi. Ni forward mzuri kwa kweli.
Bwana, tumalize na hili hapa. Alizungumzi sana lakini.